Mtoto wangu amekufa hata kifo ingine hata sijawahi kuona kwa maisha yangu. Nimekuwa nimeenda kasi. Majirani wakakuja kuniita kwa kasi. Hii maafa isimamie tu hapo. Na mtoto wangu nimeng'ang'ana na yeye paka mashemeji zangu kutoka Butobo wamenisaidia. Upande upande majirani wamenisaidia. Wamenisaidia mtoto anaendesha masomo yake. University alupe. Alupe. Mwaka kesho hii mwezi wa 4 mtoto alikuwa anatoka. Nimetumika yenye napata kitoko paka hata nimekaa maskini paka nachekelewa naongelewa mambo yenye hata si mimi si maskini. Lakini shetani alinisumbua maisha yangu miaka mingi. Up to now mama nimesika ndio huyu 42 years. Kifo ya mapema ni mbaya sana. I have 47, 48 years. Angalia, nimewachwa. Mtoto wangu ndio huyu anakuja, sijui nitamzika wapi sasa.
Jana jioni mwendo wa saa 10 aniletea mtoto huku kwangu, akaniambia Junior, nishikie huyu mtoto niende nimnunulie waru hapa juu kwa mama Kulo. Tumekaa tukamngoja tukamngoja, hata baba akapanda huko juu akasema, "Hey, Fea ameenda wapi? Huko juu sijamuona." Nikasema ameniambia ameenda kwa mama Kulo kununua waru, mtoto hana chakula. Haya, baba akarudi, tukakaa hapa tukapiga simu. Tumepiga simu mpaka kitu saa 7 ya usiku, simu iko off. Ukipiga off, ukipiga hiyo kijana off. Mimi asubuhi nimeamka nikasema waje niende huko kazini. Kufikia saa 4 hivi maybe anaweza kuwa amekuja juu huwa anapenda kuenda kutembelewa wageni wake kama wakina shosho. Tukajua tu maybe ameenda kwa shosho kutembea. Tumengoja, niko kazini, wananipigia simu ati hey, sister yako ameuawa. Ako hapa Mbande amechinjwa. Sasa mimi ndo nimetoka huko kuenda Mbande nikampata yenyewe wamemchinja huku hivi. Ai, ningependa serikali mtusaidie.
Nimelia kwa uchungu sana, nimelia. Kweli tumefika moja mtoto, ndio sasa nikaona huyu mtoto vile alitungwa. Huyu mtoto ametungwa hapa kisu, yaani huyu jamaa sio alikuwa anataka kukata shingo aende nayo. Huyu mtoto ametungwa kisu hapo, ukiona tu shimo. Shimo kubwa, alafu tena ametunga hapa hivi. Alafu kwa mkongo huku ukiona vile ametunga kwa hii mapeka, ametunga hii mkono. Na haja ya huyu jamaa haikuwa ati anaenda na huyu mtoto kwa lodging mambo ingine. Haja yake ilikuwa tu ni kuua huyu mtoto. Juu vile maaskari wamefanya nini yao, wameangalia huyu mtoto. Huyu mtoto ame nini, huyu jamaa kwa ati ameenda na yeye kivingine. Wito wetu kwa serikali, ningeomba, unajua kuna vitu inatendekanga kama hii na msipofuatilia wanasema tu uchunguzi utafanyika, uchunguzi utafanyika. Sisi tungeomba kama serikali itusaidie uchunguzi ifanyike, tujue ni nini yenye imetendeka, nani mwenye ameua huyu mtoto. Haki ya mtoto, tunataka haki ya mtoto, haki ya mtoto itendeke. Ndiye juu ukiona hii boma juzi tumezika shemeji yetu, mama ya huyu mtoto, hata hatujamaliza wiki 3.
Mimi ndio mwenyeji wa hapa, mwenye Isma Building. Tumeamka asubuhi ya leo, msichana akienda kufanya usafi, kwa bahati mbaya tumepata msichana ameuawa kwa kachumba kenye kako hapa hivi. Msichana mwenye hatoki mbali na kijana naye hajulikani kufikia sasa, pati uchunguzi bado unafuatwa na askari.
Nilipojaribu kumuinterrogate akaniambia kuna mtu alikuja jioni akabook room kwamba anataka alale mpaka asubuhi. Hiyo masaa ya jioni saa 1 hivi saa 2 ndio alirudi na msichana. So mimi nikamshauri kama ameuawa ripoti kwa polisi haraka, na nikapigia OCS. So pia mimi nilikuja hapa nikapata msichana kwa kitanda amechinjwa. So uchunguzi unaendelea, lakini kitu ambacho nimeona yenye serikali itafuatilia alafu tupate mwenye amefanya hii kitendo. Huyu customer alituma pesa, akilipa pesa ya kulipia chumba, alilipa pesa na kwa till. Chini ya huyu mtu imejulikana, so afisi ya DCI inafanya uchunguzi ili ikiwezekana apatikane ashikwe. Mwili ya mwenda zake imepelekwa Webuye County Hospital kwa mochari, imewekwa huko.
Toka Matete saa hii nikiachana na watu wa DCI, hata saa hii ni kama karibu wanapita Kakamega.
I thank them kazi yenye wanafanya. I'm very sure kufika saa 9, saa 10 hivi huyo jamaa atakuwa ameshikwa, kwa sababu wamemtrace, wamemuona mahali ako Kisumu, ako karibu na ka chemist, kama anafanya hapo biashara hiyo.